Lakini pia kwa nchi yetu tunapoenda kusherekea miaka hii 30 ya tangu maazimio ya Beijing, miaka 5 ya kusherekea jambo hili kitaifa, sisi kama taifa, kama nchi ya Tanzania tunalo jambo la pekee sana ambalo sina hakika kama nchi nyingi wanayo, lakini sisi kwa mwaka huu tunalo jambo la kipekee mno la kuwa kwanza rais wetu ni mwanamke ambaye katika historia ya miaka 63 ya uhuru ndio kwa mara ya kwanza sasa tunaye rais mwanamke katika nchi yetu ya Tanzania. Kitu kikubwa zaidi sio tu kuwa mwanamke, lakini zaidi ni kuwa kazi anayoifanya ni kazi ya kutukuka, ni kazi ya kuthaminiwa, ni kazi ya kuheshimiwa, ni kazi ya kupigiwa mfano na mtu yoyote. Hilo ndio jambo ambalo tunajivunia kwa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu kama mwanamke, lakini kama jemedari mkuu na kama kiongozi mkuu wa nchi, hakika ameitendea haki nafasi yake kwa kufanya mambo makubwa sana katika historia ya nchi yetu ya Tanzania. Tunafahamu tukianza kugusa kila sekta, hakuna mahali ambako Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hajaigusa. Lakini leo tunapozungumzia swala la elimu limekuja mahali sahihi na wakati sahihi. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa kwenye elimu huenda kuliko viongozi wengi ambao walimtangulia. Wote walifanya, lakini yeye amefanya zaidi. Amefanya katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya awali mpaka vyuo vikuu. Hakuna sehemu ambayo utazungumzia elimu usimwone akijitokeza katika nchi yetu. Lakini si hivyo tu, tunapohusisha elimu na maadhimisho ya siku ya wanawake, tutaona kuwa Mheshimiwa Rais pia amefanya mambo makubwa sana. Leo tunazungumzia hapa kupokea, tunashuhudia shule hii ambayo inajengwa, na wengi waliotangulia kusema wamesema shule hii itaondoa athari za kijinsia hasa kwa watoto wa kike ambao walikuwa wanatembea mwendo mrefu kwenda kufuata elimu, na katika safari yao wamekuwa wakikutana na majanga mbalimbali ambayo wakati mwingine yaliwapotezea hata haki yao ya kupata elimu. Mheshimiwa Rais amejenga miundombinu ya shule ambayo hakika imepunguza mwendo huo kwa wanafunzi wengi wakiwemo watoto wa kike ambao tukihesabu sasa, kwa mfano tu nikitoa mkoa wetu wa Dodoma, tulikuwa tunahesabu watoro. Miaka 3 iliyopita tulipokuwa tunasema Dodoma ina watoto watoro wangapi mashuleni, ilikuwa ni zaidi ya 24,000. Tukakaa tukajitathmini, tufanye nini na kwa nini wako wengi watoto hawa kutoroka na wakapoteza haki yao ya elimu, ni namba kubwa mno. Lakini kutokana na juhudi tunazozifanya, kutokana na kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ya kujenga mashule mengi ambapo baadhi ya watoto walikuwa wanatoroka kutokana na umbali wa shule. Yaani mtoto anaambiwa, kuna sehemu anaambiwa tembea kilomita 40 kwenda shuleni. Huyo mtoto ni wazi hataweza kwenda shule. Kwa baadhi ya watoto walikuwa hawaendi shule kwa sababu ya umbali wa shule. Mheshimiwa Rais sasa hivi amesogeza shule karibu, utoro umepungua. Na mwaka juzi ilikuwa ni 24,000, mwaka juzi 2023 utoro ulikuwa ni 13,000. Sasa kila mtu atasema ana mchango, lakini niwaambie mchango wa kwanza ni wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa idadi kubwa ya shule aliyozijenga, idadi kubwa ya mabweni aliyoyaweka ambayo amefanya watoto wamekuwa salama, watoto wametembea mwendo mfupi kidogo, wamepata ari na shauku ya kwenda shuleni. Lakini mwaka jana namba ikapungua zaidi ya watoro, tukawa na watoto takriban 6,000 ambao sasa ndio watoro toka 24,000. Hiyo ni hatua kubwa mno, manake zaidi ya watoto 18,000 ambao walikuwa wanapoteza masomo na haki yao ya elimu, sasa hivi wote wanapata elimu. Na mimi nina hakika mwaka huu idadi hiyo itapungua tena, kwa sababu Mheshimiwa Rais hajaacha kuwekeza kwenye elimu kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Rais amejenga majengo bora, shule bora ambazo hatukuwahi kuziona vijijini.